Mjomba, mjomba nini? Mjomba niache mjomba.
Sasa hivi wewe kwenye familia ndio nuru, mkombozi na ndo silaha iliyobakia. Ukiwa kama silaha tunayokutegemea katika familia, unapaswa kuitumia vizuri hiyo bunduki yako ya elimu ili uweze kuua umaskini unaotuzunguka. Elimu ndo mkombozi pekee katika maisha yetu. Na mimi nitahakikisha napambana kwa kila hali ili kuitimiza ndoto yako na waweze kuitimiza ndoto ya familia yetu. Tunakuangalia kama mkombozi, tunakuangalia kama nuru, tunakuangalia kama taa uje kuimulika familia yetu. Sitopenda kuona chochote kile kinakatisha masomo yako. Ukiwa na shida, ukiwa na tatizo, nikimbilie. Mimi kama kaka yako, mimi kama baba yako, mimi kama mama yako, nimesimama nyuma yako kuhakikisha unatimiza ndoto yako, shujaa wangu. Sina mtu mwingine anayemwangalia zaidi yako, na wewe unapaswa kuiangalia elimu, sio kitu kingine. Kila kitu kilichopo kina muda wake. Hayo unayoona kwenye jamii yana muda wake. Muda wake utafika na utayakuta na utayaacha. Usiwe na haraka nayo kabisa. Simamia elimu, hakuna kingine mdogo wangu. Sijui umenielewa.
Usijali kaka. Nimekuelewa tena, nimekuelewa sana tu. Nitapambana kaka. Elimu ndio kipaumbele changu. Sina kingine cha kukimbilia zaidi ya elimu. Na kuahidi kaka, nikiwa kama silaha, nitajitahidi kuua umaskini uliozunguka katika familia yetu. Naamini elimu ndio silaha pekee katika maisha ya mwanadamu. Kama elimu ni ukombozi, basi naahidi na mimi nitakomboka. Na nitaikomboa familia yangu.
Nafurahi kusikia hivyo kwa kutamka mwenyewe kwa kinywa chako kwamba hautaniangusha. Utapambana vile ambavyo na mimi ninapopambana kukusomesha. Basi ionee huruma nguvu yangu. Onea huruma muda wangu. Onea huruma tegemeo langu juu yako. Pambana. Niko nyuma yako. Sawa.
Sawa kaka.
Basi sawa. Acha nitoke, tutaonana kesho.
Bye, sawa kaka, mimi nikutakia usiku mwema tu.
Sawa. Pesa ile si bado unayo?
Ila shule bado ipo.
Sawa, pambana.
Haya.
Haya. Karibu sana mjomba. Hapa ndo maeneo ambayo mimi naishi na nimefanikiwa kupanga kachumba kamoja pale kama unavyoona. Tunaishi pamoja mimi na mpwa wako. Na pia kulingana na mpwa wako ameshakuwa sasa hivi, mara nyingi huwa mimi nalalaga nje huko juu kwa juu. Ila kwa sababu umekuja mjomba, na huko ambapo mimi naendaga kulala, hatuwezi kwenda kulala wote. Kwa hiyo inabidi tuwe wote pamoja katika kachumba hako. Ila mimi nawe tutalala chini mjomba, kulingana na mazingira yalivyo. Mpwa wako tutampisha yeye kitandani. Kwa muda wote ambao utakuwepo hapa mjomba, tutakuwa pamoja hivyo mjomba. Tuvumiliane bwana mjomba, kwa sababu Dar es Salaam ngumu mjomba. Utafutaji pia ni mgumu. Kwa hiyo nimefanikiwa tu kupanga kachumba yako. Kwa hiyo tutavumiliana mjomba. Ila karibu sana. Karibu sana mjomba, jisikie uko nyumbani kabisa yani.
Asante sana mjomba, na pia nikuondoe tu shaka kwamba sitoweza kukaa sana kihivyo, ila kuna mipango yangu naifuatilia, ikikaa sawa tu, yani inshallah naweza nikaondoka.
Basi sawa mjomba, ila kuwa free, yani nikimaanisha kwamba wewe fuatilia tu mambo yako kwa utaratibu. Kila kitu kitakaa vizuri, maana usije ukawa unafanya haraka haraka afu mambo yako yakashindwa kwenda vizuri kwa sababu ya hilo jambo. Kwa hiyo fuatilia tu kwa utaratibu mjomba, Ukishafanikisha inshallah.
Asante sana MJOMBA. Na pia nikuondoe tu shaka kwamba sitokaa muda mrefu. Kuna mambo yangu tu nayafuatilia fuatilia, yakikaa sawa basi inshallah nitaweza kuondoka.
Sasa MJOMBA tuko pamoja. Ochu.
Nakuaje Sengo?
Fresh vipi?
Afya saizi bwana.
Salama.
Naona umefika wakati mwafaka bwana Ochu. Sasa Ochu. Huyu ni MJOMBA wangu anaitwa Zumba.
Nashukuru kufahamu.
Asante sana. Nashukuru kufahamu.
Huyu na mama yetu mimi na Yuni ni mama mmoja baba mmoja. Na huyu bwana ni mtoto wa mwisho katika ukoo wa bi mkubwa. MJOMBA, si umeona tulivyofanana fanana. MJOMBA, huyu bwana anaitwa Ochu, ni mwenyeji wa maeneo haya. Kwa hiyo nilivyohamia hapa, yeye ndio mtu wa kwanza kuwa mwenyeji wangu. Na pia tunafanya kazi sehemu moja katika kiwanda kadogo hapo cha kutengeneza furniture kwa mtu. Ndio tunatafuta ugali wetu hapo.
Sawa sawa.
Kwa MJOMBA karibu.
Asante sana. Yaani MJOMBA, yaani huyu jinsi alivyo hivi, nikimchukua nimpeleke Handeni Kideleko nyumbani, sikose ng'ombe MJOMBA. MJOMBA, kwanza nikupe hongera. Yaani hongera kwamba hapa umekuza. Yaani umekuza kabisa.
Asante sana MJOMBA. Sema usimuone hivi msumbufu huyo. Msumbufu sana.
Ila MJOMBA, nikuombe kitu kimoja tu. Yaani soma sana. Yaani soma sana. Shule ndo kila kitu. Elimu ndo kila kitu. Sisi usione sisi tuko hivi mpaka tunafikia hapa, ni sisi tumekimbia shule. Sio siri. Mimi nimesha darasa la 4 tu. Tumeona shule haitufai, tukakimbilia kwenye kilimo na ufugaji huko, Tukakimbilia huko. Lakini wewe huku mjini bwana inabidi usome. Huku ni lami tu, huku shamba utalima wapi huku bwana,
Bila kulima.
Inabidi usome sana, Na kama unavyojua kwenye ukoo wetu sisi hakuna hata mtu mmoja ambaye yuko serikalini. Mimi tutoke kimasomaso bwana, hata ukae huko ukae waziri, mbunge, angalau kidogo.
Na hilo swala limekuwa wimbo sana. Kila siku ya Mungu naimba kuhusu elimu. Lakini namshukuru Mungu anajitahidi kwa utundu alokuwa nao, lakini darasani kidogo zimo zimo.
Anajitahidi sana
Anajitahidi. Ila ndio hivyo.
MJOMBA. MJOMBA, nenda hivyo hivyo. Yaani hivyo kaza hivyo hivyo. Akatokea sijui nani nani upuzi puzi, achana naye. Mwambie mimi nasoma, napambana nisome niokoe familia yangu. Tuko bwana sisi wana letu wenyewe wenyewe. Kwenye ukoo wetu hamna hata mtu mmoja ambaye yuko serikalini huko.
Namwambiaga asome bwana, kwa sababu ukichukulia ukoo mzima hamna mtu aliyewahi kusoma international. Ukizikusanya elimu zetu za ukoo mzima tunampata mtu mmoja aliyosoma chuo.
MJOMBA soma bwana, soma bwana, usifuate nendo zetu sisi. Basi sisi wengine bwana sasa hivi wanasema is over. Maji ya jioni haya.
Usijali MJOMBA, nitaweka bidii katika masomo yangu. Sitakuangusha wewe wala sitamwangusha kaka.
Soma bwana, kaza bwana.
Sasa Yuni, jana mimi mambo hayajaenda vizuri, kwa hiyo hapa nilipo sina hata mia. Wewe leo nenda shule, kesho kila kitu kitakuwa sawa mdogo wangu. Sawa?
Sawa kaka, usijali. Ngoja niende.
Sawa, nakuamini.
Sawa, baadaye.
Yuni, njoo.
Shikamoo MJOMBA.
Marahaba. MJOMBA, uniform zimekupendeza kabisa.
Asante MJOMBA.
Kweli. Nimesikia kama ulimwomba kakako hela ya shule na akakwambia kwamba leo hana, si ndio?
Kaka leo hana pesa na anapokosaga pesa huwa anaendaga hivyo hivyo shule.
Basi MJOMBA, hii si itakutosha kwa leo?
MJOMBA, hiyo mbona kubwa sana? Maana kakaangu akinipaga hiyo natumia wiki nzima.
Basi sawa, haina shida, nitakupa tena hata kesho pia, hata kama ukiwa hukuimaliza nitakupa tena. Chukua MJOMBA.
Asante MJOMBA.
MJOMBA chukua bwana. Chukua MJOMBA.
Asante MJOMBA.
Haina shida MJOMBA. Ila MJOMBA ni kitu kimoja. Soma sana. MJOMBA, soma, maana elimu nasema ni ufunguo wa maisha. Maana bila elimu huwezi kufika kokote kule. Maana tunaona vijana wengi sana ambao hawana elimu wanahangaika tu mtaani, hawana kazi yoyote. MJOMBA, kwa MJOMBA soma sana MJOMBA. Na kwenye kwetu sisi hakuna hata mtu mmoja alifika international school. Wewe ndio utakuwa wa kwanza. Hebu MJOMBA, tutoke masomaso MJOMBA. Unajua elimu ni nzuri sana. Elimu, ukiwa na elimu unaweza kufanya vitu vingi, ukawa mtu mkubwa. MJOMBA. Na kuahidi ukifaulu MJOMBA, gharama za kusoma hizo elimu ya juu huko, ni mimi hapa. Mimi nitatoa. MJOMBA.
Sawa MJOMBA, usijali, nitasoma kwa bidii sana.
Hilo kweli ndio liko vizuri. Soma, ufike mbali, ufike huko na sisi tuwe tuna mheshimiwa katika familia yetu.
Sawa MJOMBA, hamna shida. Sasa ngoja kwanza niwahi shule maana muda umezidi kwenda.
MJOMBA, wahi shule, haina shida na usome salama huko.
Haya MJOMBA, baadaye basi.
Haya MJOMBA, haya.
Haya.
Chumba. Bwana nipita kama unijui rafiki yangu. Isitoshe, vipi kuhusiana na mpango wetu?
Mara ngapi nakwambia tu kunielewa?
Shida sio kunielewa. Mbona wenzao wanakubali tu, wewe inakuwaje wewe unajikuta mgumu?
Hao ni hao, alafu mimi ni mimi. Hivi kwa nini mnapenda kuharibu ndoto za mabinti wa watu? Kwa mfano, una mdogo wako kama mimi, unamsomesha kwa hali na mali, alafu unakuta kasimamishwa na mtu kama wewe ulivyonisimamisha mimi hapa, utajisikiaje? Mbona unijibu? Mbona unijibu?
Mimi nadhani tuachane na ya mdogo wangu, achana nayo. Hapa tunaongea mimi na wewe.
Najua imekuuma, na anayenisomesha mimi akinikuta hapa ataumia. Acheni kuharibu ndoto za mabinti wa watu, na ukiendelea kunifuatilia nitakuripoti, na hii bodaboda yako utaenda kuendeshea polisi.
Chumba.
Niache.
Blaza, miaka 30 jela.
Achana na mimi na wewe bwana, unajua nini kuhusiana na miaka 30 wewe? Wewe kutulia hapa.
Na kijiwe leo kimekubali. Kazi ni nyingi, hakuna kupumzika.
Naona leo kila mtu kaingia kazini, yani show show.
Ila Sengo, mimi kuna kitu nataka kukuuliza. Hivi MJOMBA wako amewaza kitu gani mpaka kuamua kutoka kijijini na kuja kuishi pale kwako? Kwa sababu ukitaka kuangalia mazingira ya kwako jinsi yalivyo, wewe unaishi na mdogo wako pale, na kuna wakati pale nyumbani inalazimika wewe usilale, uende ukalale kwa masela tu huko muda mwingine kama hivyo. Sasa amekuja MJOMBA wako na umemkaribisha, vipi kuhusu kulala pale? Mnalala vipi?
Ndugu yangu, siku zote wanasemaga huu ndugu lawama. MJOMBA ametoka alipotoka, amedai kwamba anakuja kwangu. Kwa hiyo sasa nikisema labda nimwambie MJOMBA kapange guest kwa sababu mimi hapa chumba kimoja nalala na dada yangu, itaonekana kama nimemkataa. Ni heri amekuja kama vile anajionea mwenyewe, akiwa kama mtu mzima anaweza akachanganua kitu akaona namna gani ya kufanya. Mimi nimemkaribisha. Mimi na MJOMBA tunalala chini, dada analala kitandani kama unavyoona.
Kwa sababu hamna jinsi. Na mimi sina uwezo kusema kwamba nimtafutie sehemu nyingine MJOMBA au nimpeleke sehemu ambayo mimi muda mwingine nataka kulala kwa washikaji, ni kitu ambacho hakiwezekani. Labda ungekuwa wewe hauna mtu ambaye unaishi naye, ningesema aje kulala kwako. Kwa hiyo ndio hivyo, tunalala tu hivyo hivyo ndugu yangu.
Aise, kweli ndugu yangu, ndugu ni lawama. Kwa sababu kabla hata ya MJOMBA wako hajakuja, watu mitaani humu wanaongea sana kuhusu wewe unavyoishi na mdogo wako pale. Kwa mazingira tu ya haraka watu wanasemea kwamba wewe unatembea na mdogo wako ndio maana mnalala chumba kimoja. Sasa leo hii tena anakuja MJOMBA wako na mnaishi wote chumba hicho hicho kimoja, wewe unadhani jamii itachukua picha gani hapo? Kwa hiyo itaonekana nyie wote mnatembea na nani? Na mdogo wenu. Lakini sivyo ambavyo mimi pia ninafahamu hivyo. Lakini pia wajomba hao hao pamoja na baadhi ya ndugu wamekuwa ni watu wa karibu sana kuharibu ndoto za mabinti kwa kuwalaghai baadhi ya vitu. Sasa unawezaje kumwamini MJOMBA wako na kukaa naye nyumbani? Kabisa mnakaa naye na unalala naye. Wewe huhisi labda anaweza akawa ni miongoni mwa hao watu?
Hicho ulichokisema ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa sana, na siku zote wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama alipo laje. Lakini mimi sidhani kama MJOMBA anaweza kuwa wa kwanza kukatisha ndoto za Yuni, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mtu wa kwanza anampaga chachu yule binti kwamba asoma kwa bidii, maisha ndivyo alivyo. Kwa hiyo sidhani kama na yeye anaweza kuwa sababu au kikwazo cha Yuni kutokufikisha ndoto zake. Sidhani.
Sawa, kama MJOMBA naye ni miongoni mwa watu ambao wanahakikisha anapambania ndoto za Yuni ili Yuni aweze kutimiza ndoto zake, hilo ni jambo zuri. Hofu yangu kubwa ilikuwa ni kwamba isije ikawa MJOMBA ni miongoni mwa wajomba au ndugu wenye tabia za kufanya ukatili wa kijinsia kwa mabinti. Kama lengo lake ni kama la kwako, mimi nadhani hakuna shida yoyote. Ni sawa, kwa sababu sisi sasa hivi tunaamini kwamba wanawake wanaweza, na jamii nzima au taifa kwa ujumla linawaangalia sana wanawake, kuhakikisha kwamba wanawake wanatimiza ndoto zao, na wanawake wanaweza endapo watasimamiwa vizuri. Kwa hiyo hatutarajii kuona ndoto za Yuni zinaenda kwenda kupotea. Kikubwa tu ni kuwa makini, kuhakikisha kila jambo linaenda vizuri, kwa sababu mimi sikufichi, mtaani watu wanaongea. Wewe mwenyewe kulala na dada yako pale watu wanaongea, leo hii unaongeza tena mtu mwingine. Kwa hiyo tayari jamii, kwa watu wasioelewa wanaweza wakasema kwamba nyie mmefanyaje, mnatembea tena na ndugu yenu. Lakini kwa sababu wewe mwenyewe una malengo kama hivyo, mimi naamini kila kitu kitaenda sawa. Tupambane, Mungu atasaidia, utapata chumba kingine, kila kitu kitaenda sawa.
Hata mimi nalipigania hilo na silipendi. Yani kila siku namuomba Mungu yani anitoe katika huu umaskini. Umaskini sio mzuri sana. Ila na imani kila kitu kitakaa poa. Basi wewe kama unaendelea na mambo ya msasa hapo, endelea, maana mimi nimechoka sana.
Mimi sasa huo nishapiga, jamaa amenisaidia kidogo hapo. Kwa baadaye naye akichoka mimi nitamsaidia tu.
Sawa, haina noma.
Ah, MJOMBA.
Shikamoo MJOMBA.
Ah, MJOMBA. Ah, MJOMBA. Eh? Unajua MJOMBA, mimi naweza nikakuhudumia vizuri tu. Sio kama leo nimekupa 10,000. Eh? Ninaweza kila siku nikawa nakupa 10,000 kwa nenda na shule. Eh? Na kingine pia MJOMBA, eh? Naelewa kama hauna viatu vya shule. Nina uwezo pia MJOMBA nikakununulia viatu hata pea mbili au pea tatu, ukawa unabadilisha tu leo hiki kesho kile, eh? MJOMBA. Na una uniform ngapi? MJOMBA naelewa una uniform moja tu. Sasa ninaweza pia nikakununulia uniform hata pea tatu, ukawa unabadilisha tu, unaonekana mtoto unaonekana unang'aa, unawaka, ukienda shule mtu anakuona kila siku mpya, eh? Usio hivyo kila siku unaona kuzoea na nguo moja, unakuona ubadiliki badiliki, eh. Kama pia una nguo chache za kuvaa, naweza nikakununulia pia hata nguo za ndani, unajua MJOMBA. Kwa hiyo MJOMBA, mi naomba kidogo tu MJOMBA, na unajua MJOMBA tena Hautaumia MJOMBA, unajua MJOMBA, yani najua hakuna mtu ambaye atakayeelewa chochote kile ambacho kitakachoendelea. Na imani MJOMBA wangu ni mwelewa sana na hauwezi kumwambia mtu yoyote yule. Na imani hiyo juu yako. Ndio maana nikaja kukueleza MJOMBA ili mradi MJOMBA.
Sitaki MJOMBA. MJOMBA naomba uniache. MJOMBA naomba uniache. Sitaki MJOMBA.
Nisikilize. Hili jambo sitaki useme kwa mtu yoyote yule. Hata kaka yako hapaswi kujua hili. Na endapo ukisubutu kunyanyua mdomo wako na kuongea, na kuahidi nitakufanya kitu kibaya sana. Na ukae ukijua kuwa tunabaki tuko wawili tu hapa nyumbani. Usisahau hilo. Sitaki umwambie mtu yoyote yule.
Sasa nimekuelewa MJOMBA.
Vipi, mbona uko hivyo? Una tatizo gani? Unajua mimi nilitegemea saa hizi unaweza kukaa ndani unajisomea. Mbona umekaa nje hapo peke yako?
Hapana kaka, sina tatizo.
MJOMBA.
MJOMBA kwema?
Kwema.
Ehe. Una tatizo gani?
Hamna kaka, ni uchovu tu.
MJOMBA. Mimi nilimwambia tu muda mrefu kama anajisikia uchovu aingie ndani akapumzike, lakini akawa kama mtu fulani hivi kama hataki hataki tu hivi, lakini aliniambia kwamba anahitaji kukaa nje ili apunge upepo Na sijui ana shida gani yani.
Sasa kama uchovu kwa nini usiingie ndani ukapumzika? Au unamuogopa MJOMBA?
Hapana kaka, hata simuogopi MJOMBA.
Usimuogope bwana MJOMBA. MJOMBA ni mama, huyu ni mama yetu.
MJOMBA ni mama, lakini japokuwa sina maziwa bwana.
Sawa, usimuogope MJOMBA. Sawa.
Sawa.
Huyu ni mama bwana. Huyu ni mama bwana. Mama yetu usimuogope. MJOMBA, mimi natoka hapa naelekea kwenye mishemishe. Nahisi tutaonana baadaye. Na kama kuna chochote utaongea na Yuni. Kuhusu mazingira ya mchana Yuni mwenyewe anaelewa. Kwa kila kitu kitakaa sawa MJOMBA.
MJOMBA usijali, usijali MJOMBA. Mimi nipo tu hapa na MJOMBA. Tutakaa sawa tu.
Basi sawa MJOMBA. Yuni.
Abe kaka.
Baadaye upike mapema MJOMBA ale.
Sawa kaka.
MJOMBA baadaye bwana.
Haya MJOMBA.
Una tatizo gani?
Siko sawa kaka.
Nini kinasumbua?
Tumbo linaniuma sana.
Sasa tumbo linakusumbua ndio hivyo?
Linaniuma sana.
Limeanza muda gani?
Muda ambao uliondoka ndio limeanza kuniuma.
Sawa. Vipi MJOMBA?
Safi tu.
Mpo wako analalamika nje kwamba anajisikia vibaya. Amekwambia chochote?
Anajisikia vibaya?
Ah.
Mimi hajaniambia chochote kile.
Sawa.
Ngoja niwahi ili kakake asimwambie chochote kile, maana akimwambia itakuwa ni shida.
Sasa sikia. Nenda pharmacy pale kwa dada. Kachukue dawa alafu mwambie mimi nitampitishia hela.
Hapana kaka. Naomba twende wote.
Kwani ukiwa na shida uwaga si unaenda pale? Wewe mwanamke unaweza kuwa na matatizo yako. Nenda pale wewe muelezee. Alafu mwambie kaka akirudi atapitisha hela, sawa?
Hapana kaka. Najisikia vibaya sana, ningeomba unipeleke.
Mimi ninavyoona ni bora tu tumpeleke wote. Kwa sababu inakuwa sio vizuri mtu anaumwa alafu umwache aende peke yake. Inakuwa sio vizuri, inaweza akazidiwa njiani huko akaanguka ikawa mambo mengine. Mimi naona bora aende akajiandae, alafu sisi tumpeleke wote.
Sawa. Basi nenda kajiandae ili tuongozane na MJOMBA. Sasa nenda ndani kamwelezee mwanamke mwenzio unavyojisikia. Kama kuna chochote mwambie, mimi nikirudi nitalipa.
Sawa kaka.
Karibu Yuni.
Asante Dasei, lakini mimi siumwi chochote. Napitia mambo magumu sana kwa sasa. Natamani kumwambia kaka yangu lakini naogopa sana.
Ni magumu gani hayo unayopitia mdogo wangu? Hebu niambie.
Umempatia dawa gani?
Flagyl na Panadol.
Mpatie, nalipia mimi.
MJOMBA, mimi acha nielekee kazini kwa sababu kuna vitu nilisahau ndio maana muda ule nikarudi. Kwa hiyo nyinyi elekeni tu nyumbani. Na kama kuna mazingira mengine Yuni anaelewa kila kitu.
MJOMBA, haina shida, haina shida. Wewe nenda tu kazini, mimi nipo. Usijali.
Sawa.
Hapana kaka, situngeenda tu nyumbani.
Sasa Yuni, kakako aende wapi tena? Eh? Wakati amekwambia kabisa hapo anakwenda kazini kwa kama mambo mengine sawa. Mimi na wewe tuelekee nyumbani tu. Nyumbani si hapo tu, si karibu tu nyumbani tumeshafika eh? Kwa hiyo ondoa shaka mjomba. Eh? Na kuhusu dawa ondoa shaka, mimi nitamsimamia vizuri tu na atameza hizo dawa, wala usijali.
Basi sawa mjomba, Yuni. Usiwe na wasiwasi sawa?
Sawa kaka.
Utajisikia vizuri eh? Usiwe na wasiwasi sawa?
Sawa.
Hayo.
Alafu nisikilize. Hili jambo sitaki umwambie mtu yoyote yule. Hili jambo nataka liwe siri. Sitaki umwambie mtu yoyote yule. Hata kaka yako pia hapaswi kufahamu hili. Na endapo ukinyanyua mdomo wako na kumwambia mtu yoyote yule, hata awe kaka yako, hata hawe nani, na kuahidi nitakufanyia kitu kibaya sana ambacho hautoamini katika maisha yako. Umenielewa?
Sawa mjomba, nimekuelewa. Lakini mjomba,
Sitaki cha lakini. Nimeshaongea, nimemaliza. Sitaki unyanyue mdomo wako na kuongea chochote kile. Nakwambia tena, sitaki useme kwa mtu yoyote. Hii narudia tena na namaanisha yani. Nikisikia kuna mtu umeongea chochote kile, wewe utafahamu upande wangu wa pili ni upi.
Muda unazidi kwenda na mpaka sasa hujanipa mrejesho wowote ule juu ya kile kinachoendelea.
Ni kweli mtaalamu, lakini mimi ndo niko katika hatua za mwisho kabisa kukamilisha hili jambo. Na kuahidi kwamba siku mbili hizi, yani hili jambo litakamilika yani, na litakwenda kama vile tulivyopanga.
Zumba, wakati hautusubiri na masharti niliyokupa wewe mwenyewe umekubaliana nayo. Fanya hilo jambo ndani ya muda na uzingatie masharti vizuri.
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa. Nitafanya vile ambavyo umenielekeza na wala sitokuangusha kwa kweli. Sawa.
Wewe vipi, mbona ule? Au unajisikia vibaya sana?
Huenda ikawa anajisikia vibaya sana, ndio maana anashindwa kula. Unajua mtu ukiwa unaumwa unakuwa huwezi kula, unajisikia vibaya, unakuwa huna hamu ya kula.
Basi kama taendelea hivi kesho Tumpeleke hospitali akapime.
Ya, huo ni uamuzi mzuri kwa sababu mtu kama unajisikia vibaya alafu huwezi kula, inabidi uende hospitali ukapime ili uweze kujua nini ambacho kinakusumbua. Huweza ikawa ni typhoid, UTI, inamsumbua labda malaria. Inabidi apime hadi ajue nini ambacho kinamsumbua. MJOMBA, kula bwana MJOMBA. Unajua ukiwa unaumwa alafu ukiwa hauli inakuwa sio vizuri. Inabidi ule bado upate nguvu. MJOMBA kula bwana.
Jitahidi kula basi.
MJOMBA kula, MJOMBA kula kula. Unajua kuuma bila kula bwana inakuwa mambo hayaendi. MJOMBA.
MJOMBA, mimi nitakupa unachokitaka, lakini MJOMBA mimi naogopa.
MJOMBA usiogope, Usiogope, mimi nipo. Yaani siwezi kukuumiza kabisa yani, MJOMBA, kwa sababu najua kabisa kwamba MJOMBA wangu wewe bado, Kwa hiyo MJOMBA hutaumia kweli kabisa. Alafu MJOMBA usichokijua kwamba MJOMBA tukifanikisha hii nitakupa chochote kile ambacho MJOMBA unachokihitaji. Hata kwenye masomo yako ukifaulu elimu ya ngazi ya juu. Yaani kila kitu ni juu yangu. MJOMBA, kwa sababu MJOMBA nimeambiwa kwamba nimeambiwa na mtaalamu kwamba nitembee na mpwa wangu, na hakuna mpwa mwingine zaidi yako. Yaani wapo wote walikuwepo wote ni wa kiume. Yaani wa kike ni wewe tu. MJOMBA, hebu fanya kwa ajili yangu. Tuondokane na huu umaskini. MJOMBA, tunakuwa matajiri. Yaani tunakuwa matajiri ambao yani hakuna mtu ambaye anaweza kutuingia, MJOMBA. Na naweza nikakupeleka hata nje ya nchi ukasoma huko MJOMBA, Yaani MJOMBA, hebu fanya kwa ajili yangu MJOMBA. MJOMBA.
MJOMBA sawa, lakini sasa mimi bado naogopa.
MJOMBA, unaogopa nini? Wakati nimekuambia kila kitu, yani nimeamua kuweka wazi ili mradi uweze kujua. Nimetoka kijijini kwa ajili yako. Nimekuja huku kwa ajili yako, kwa ajili ya hilo jambo tu MJOMBA, Eti.
MJOMBA. Sawa. Na ndipo Madam Hanifa akawahi na kuniokoa.
Uko chini ya ulinzi. Tulia hivyo hivyo, hutakiwi hata kujipapasa.
Wewe ni nani?
Utaenda kunitambua vizuri kituoni. Mimi ni nani?
Baada ya kurudi nyumbani na MJOMBA kutoka famasi, nikapata nafasi ya kutoroka. Nikatoroka, nikaenda hadi tena famasi kwa Madam Sei. Nikamweleza ninayopitia kwa sasa tangu afike MJOMBA pale nyumbani. Madam Sei akakubali na akanisaidia. Akaniunganisha na Madam Hanifa. Akanipa na simu yake ili niweze kukamilisha mpango wangu vizuri. Nikakutana na Madam Hanifa, nikamwelezea ninayopitia katika maisha yangu. Na akaomba ushirikiano wangu. Na mimi kwa sababu napenda elimu na napenda ndoto zangu, nikakubali kushirikiana naye. Hayo ndio nayopitia sasa katika maisha yangu. Toka aje MJOMBA, naomba unisaidie sana Madam Hanifa. Maana napenda sana kusoma, napenda sana elimu. Naomba unisaidie sana kwa hilo. Natamani sana kutimiza ndoto zangu.
Pole sana. Kesi kama hizi nimeshazitatua nyingi sana. Kwa hiyo usijali, nitakusaidia na nitakupambania. Lakini sasa inabidi unionyeshe ushirikiano wako wa kina ili niweze kukusaidia, sawa?
Sawa madam, mimi niko tayari kwa lolote lile. Na baada ya kumueleza Madam Hanifa, akakubali kunisaidia.
Pole, jitulize.
Na nikamtumia meseji na nikaanza kufuata maelekezo yake. Baada ya kuingia ndani, MJOMBA akataka kufanya mapenzi na mimi.
Sasa wewe unakuja nyumbani kwa watu alafu unakuja nyumbani kwa watu unarekodi watu. Huo ni utaratibu wa wapi?
Askari, piteni.
Askari? Hey!
Nashukuru sana, nimefanikiwa kutetea maisha yangu na ndoto zangu.
Kwa sasa nina furaha, naendelea na masomo yangu vizuri tu. Ewe binti, usikubali kukatishwa ndoto zako kwa namna yoyote ile. Pambania ndoto zako kama mimi nilivyokuwa shujaa kupambania ndoto zangu. Hivyo basi, inakupasa na wewe usikate tamaa, upambanie ndoto zako. Naitwa Eunice, asanteni.